Hiyo jambo nilolifanya leo hapa, na nashukuru wanawake wameniunga mkono, wamekubali kwamba tunaianza safari sasa. Mimi kwa kweli kipaumbele changu safari hii kuelekea 2025 ni kufanya kazi na makundi ya vijana, makundi ya wanawake, vijana wanawake. Na kwa nini? Kwa sababu naamini zile huduma za jamii mama anafanya vizuri, miradi ni mingi. Sasa ni wakati mwafaka wa kumsaidia serikali yake kwa hakikisha kwamba tunaunga mkono makundi haya kwa niaba yake. Kwa napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nafurahi ndani ya miezi 24 na mwezi ujao tutakamilisha siku 730 tangu ameingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka mimi mwenyewe binafsi kama mwakilishi na wanawake wenzangu wanafurahi kwamba hakuna kilichosimama, si kwa nchi nzima, lakini hata kwa mkoa wetu wa Pwani. Miradi yote inaendelea, hata ile ambayo yeye mwenyewe aliisimamia akiwa makamu wa rais, hususan kwenye sekta ya maji, yote mengi imekamilika, huduma zinaendelea kutolewa. Tumeanza kushuhudia miradi mipya ikiwemo huu hapa kata Fukayosi. Kwetu tunayo zaidi ya vijiji 9 vilivyopata miradi hii ya haraka haraka kutokana na jitihada zake za kupambana na uviko. Bilioni 3 na milioni 700, tija yake tumeiona. Tunamshukuru kwa madarasa lukuki katika mkoa wetu wa Pwani, hata kata hii ambayo nipo hapa Fukayosi, miezi yake 24 madarasa tumepata. Tunamshukuru kwa mabweni yanayoendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Pwani katika maeneo mbalimbali, hata hapa Fukayosi alama yake ya kuwalinda watoto wa kike, bweni katika shule ya sekondari Fukayosi linakaribia kukamilika. Tunamshukuru kipekee kwa miundombinu ya barabara vijijini. Tunatambua alipoingia bajeti ya TARURA haikuwa zaidi ya bilioni 300 na milioni 21, lakini tunavyozungumza sasa takriban bilioni 800 na ushei kwenye vyanzo vya ndani, ikiwemo chanzo cha mafuta, mfuko huo wa barabara vijijini ambao tunapozungumza Fukayosi, wao pia wana la kusema kwa miezi 24 ya mama hii kuwa na zaidi ya milioni 300 za kufungua barabara na maeneo mengi hapa Fukayosi yanapitika. Tunamshukuru sana kwa mbolea ya ruzuku. Alipoingia madarakani tumepata changamoto kubwa ya bei ghali ya mbolea. Mimi binafsi nilitembelea kata hii ya Fukayosi, nenda nyumbani nitakuja, wake kwa waume waliniambia ukienda bungeni mwambie mama mbolea 120,000, mbolea ya 130,000. Tunaposimama leo, tunapoelekea siku 730 za kuwa madarakani kwa mwanamama huyu shujaa wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ninathibitisha mbolea hiyo ya ruzuku imefika katika maeneo yetu. Wanawake niliokuwa nao hapa wamemshukuru mama kwamba zile bilioni 192 alizoidhinisha mpaka sasa baadhi ya maeneo mbolea imefika, lakini tunaamini utaratibu utaboreshwa zaidi. Kwa mara ya kwanza wakulima wamesajiliwa.